Yanga kuanza vibaya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kufungwa magoli 2-0 na US Monastir huko TUNISIA. Wapo baadhi ya wachambuzi wanasema sababu ni ufupi wa Dickson Job. Haji Sunday Manara amewajibu hawa wachambuzi ambao wanamwandama Dickson Job kwamba ufupi wake umesababishwa Yanga kufungwa magoli 2 na US Monastir. Haji Sunday Manara ameandika hivi: Job, nisikilize mimi, hakuna wa kukutoa relini ikiwa sie tupo na tushajua wengine walitaka uwe meneja wao kabla ya kuja Yanga, baada kuwakatalia lugha za chuki kwao. Ufupi au urefu haujawahi kuwa suluhisho la timu kufungwa magoli ya set pieces duniani. Ni mtu mpumbavu tu anayeamini Yanga jana imefungwa kwa magoli 2 kwa sababu ya vimo. Elmerek kafungwa goli ya set pieces wiki hii katika ligi ya mabingwa. Je, mabeki wao ni wafupi? Weekend hii pia FC Lupopo, Pyramid, Vipers wamefungwa magoli 2 kila mmoja ya mipira iliyokufa. Hao ni kwa sababu ya ufupi. Mazembe na timu yao ya Makolo inayowapa laki laki za kula wameshapasuliwa pia kwa aina hiyo hiyo ya magoli. Je, kina Inonga na Babu Onyango ni wafupi? It is all about time nye kuku. Ufupi au urefu wako hauhusiani. This is a football na sio basketball. Hii mnajitia ujuaji, kumbe hamjui lolote. Baraka ya njaa tu. Mnajadili kijana wa watu kutwa kucha kisa ufupi wake. Kuna goli gani kahusika nalo jana? Acheni chuki kwa hawa vijana, dunia haijawahi kuwafanikiwa mtu kwa kutaka kumponda mwenzio. Mmekataliwa umeneja na uwakala, sasa unataka kumharibia dogo maisha, wakati wewe mwenyewe umeshachezea na uzee ushakuvaa, njaa imeshatadi, halafu unalazimisha ufupi wa binadamu mwenzio kama silaha. Onyo ni tukanieni mimi, sio mchezaji wangu Ndegele FC. Hiyo ni nukuu ya Haji Sunday Manara akimtetea Dickson Job ambaye wachambuzi wanamwandama kwa hivi sasa kutokana na ufupi wake umesababisha Yanga kufungwa magoli 2 na US Monastir hapo jana.